Mkuu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika mkoa wa Arusha LHRC, Wakili Hamis Mayombo ameshauri kuondolewa kwa utamaduni wa adhabu ya viboko unaotolewa na baadhi ya wazee katika mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro, adhabu ambayo inatolewa kwa vijana ambao wanatajwa kuwa ni wakosaji. Kauli hii ya LHRC katika mkoa wa Arusha inakuja mara baada ya kutoka kwa taarifa ya kifo cha kijana Nelson Mollel mwenye umri wa miaka 33 aliyefariki kwa kipigo, ambaye anadaiwa alichapa viboko zaidi ya 280 kwa tuhuma za kumtukana mama yake mzazi. Katika taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa na kamanda wa polisi Justin Masejo, inasema kuwa kijana huyo aliyekuwa mfanyabiashara mkazi wa kata ya Moivo katika wilaya ya Arumeru na mkoa wa Arusha alifariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu mara baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa. Kamanda Masejo amesema kwamba uchunguzi wa awali wa jeshi hilo umebaini kwamba Mollel alifariki dunia mara baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa na watu wanaodaiwa kuwa ni ndugu zake Januari 3 mwaka 2023, wakimtuhumu kumtukana mama yake mzazi. Kamanda Masejo katika taarifa yake amesema mara baada ya kupigwa, ndugu hao waliendelea kukaa na majeruhi bila kumpeleka hospitali hadi Januari 8 mwaka 2023 alipofikishwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru akiwa mahututi na kufariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Amesema kwamba jeshi lake la polisi linaendelea na upelelezi ili kuwakamata watu wote waliohusika katika tukio hilo ambao walikimbia mara baada ya kuona hali ya marehemu imekuwa mbaya. Wazee wanaotajwa kuwa ni wa jamii ya Kimasai na Kimeru katika wilaya ya Arumeru katika mkoa wa Arusha wamekuwa wakitoa adhabu ya kuwachapa viboko vijana ambao wamekuwa wakibainika kufanya matendo ambayo ni kinyume cha maadili. Miongoni mwa matendo hayo ni kutukana wazazi, kunywa pombe mchana na kufanya vurugu, kuvaa nguo ambazo sio za heshima na kufanya uhalifu ikiwemo kupigana. Mama mzazi wa marehemu Nelson aitwaye Janet Kimario amesema kijana wake alimtukana matusi ya nguoni Januari 1 mwaka 2023. Amesema mara baada ya kutukanwa ndipo alipomwambia baba yake mdogo Abel Mboya mwenye umri wa miaka 45 ambaye alifanikiwa kumpata Nelson na kumpeleka porini na kuanza kumchapa fimbo akiwa na watu wengine. Mama mtoto huyo anasema kwamba adhabu hiyo ilikuwa ni kubwa na kwamba walizidisha kumchapa viboko. Dada wa marehemu aitwaye Jacqueline Elias Mollel amesema kwamba mdogo wake amepigwa viboko 280 badala ya fimbo 70 zinazopaswa kwa mujibu wa taratibu zao. Amesema kwamba hiyo ni desturi zao wao kama Masai, lakini adhabu hiyo ilizidi, akidai kwamba walimchapa kwa sifa sana na kwamba walimvunja mbavu, miguu pamoja na mikono.